Mambo vipi mwanamichezo? Mara baada ya ukimya mrefu kwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa Farid Musa Maliki, mchezaji pia wa timu ya taifa aliyewahi kucheza soka nje ya Ulaya, tumeamua kumtafuta Farid Musa Maliki ili aweze kuzungumza nasi na kuambia mashabiki zake nini ambacho kimemkuta. Farid Musa amefunguka kuhusu kile ambacho kimemkuta ndani ya Young Africa kwa msimu huu. Mchezaji ambaye amehusika na amekuwa na mafanikio makubwa ndani ya Young Africa ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita chini ya Nasreddine Mohamed Nabi ambaye kwa sasa ni kocha wa FAR Rabat ya Morocco. Baada ya kutoonekana kwa muda mrefu Farid Musa uwanjani, kiraka wa Young Africa amesisitiza ushindani ni mkubwa kikosini lakini atapambana. Chini ya kocha Miguel Gamondi amecheza dakika 26 pekee kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC, timu yake ikiibuka na ushindi wa magoli 5-0. Hivyo Farid Musa amekosekana kwenye mechi 8 nyingine walizocheza Young Africa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, akipata dakika 26 pekee katika mchezo wa KMC, mechi ambayo ilikuwa ni ufunguzi wa NBC kwa msimu 2023 2024. Baada ya hapo mechi 9 zote zilizosalia kati ya mechi 8 Farid Musa hajahusika kwenye benchi la ufundi ama kwenye kikosi cha Young Africa ambacho kimecheza mechi 8 zilizosalia na kufikisha alama 24 kwenye nafasi ya kwanza ya ligi kuu ya Tanzania bara. Farid Musa amesema alikuwa majeruhi ila amerudi na anaendelea na maandalizi kama kawaida. Suala la kucheza na mwachia kocha Miguel Gamondi, mimi napambana kuhakikisha na mshawishi ili aweze kunipa nafasi ya kucheza, amesema Farid Musa ambaye aliwahi kucheza soka Ulaya. Sijakata tamaa, nitapambana kuhakikisha napata nafasi. Ilikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameipa mafanikio timu, japo sio rahisi lakini inawezekana. Young Africa tunatambua tunaelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi na tunao mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Ninaendelea kupambana mazoezini kuonesha kile ambacho nilichonacho ili kocha Miguel Gamondi aweze kunipa nafasi ya kuitumikia Young Africa. Ni kipaji mahususi kabisa ambacho kilikosekana kwenye uso, kwenye mioyo ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa na wanachama wao ambao walikuwa wamemisi kumwona Farid Musa Maliki. Kwa sasa amerejea kama ambavyo anasema alikuwa majeruhi na sasa amepona. Anarejea tena kwenye kazi yake. Ataendelea kupambana kumshawishi kocha Miguel Gamondi licha ya kuwepo kwenye kikosi cha Young Africa ambacho kimekuwa bora sana. Farid Musa anaweza kucheza kama fullback, anaweza kucheza kama winga, anaweza kucheza kama kiungo, lakini nafasi hizo zote ukiona ziko fulu. Pembeni yuko Joyce Lomalisa ambaye yuko fiti zaidi yake kwenye nafasi hiyo, lakini ukienda kwenye viungo yupo Maxi Mpia Nzengeli, yupo Stephane Aziz Ki, yupo Pacome Zouzoua, yuko Mudathir Yahya Abbas, yupo Dr. Khalid Aucho, watu ambao wamekuwa bora sana msimu huu. Nafasi yake inakuwa ni ngumu sana kupenya kucheza kwenye nafasi ya kiungo. Lakini pia wingback yupo mwamba kabisa, pia Maxi Nzengeli huwa anatokea pembeni na Pacome Zouzoua. Hivyo basi kwa mfumo ambao Miguel Gamondi anautumia ni vigumu sana kwa Farid Musa kutoka majeruhi na kuingia moja kwa moja kwenye kikosi ambacho kiko bora sana, kikosi ambacho kimetoka kumpiga majuzi mtani goli 5-1.